Ambao vyama vingine hapa hata fedha ya kujenga ofisi hawakuwa nayo. Sasa hivi wanaishi hoteli za kitalii mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Kama hawajaahidi, kama chama chao hakijaahidi kwamba sisi mkitufanikishia tutalipa hii gharama hii kwa kuwapatieni uranium, wamewaahidi nini? Wengine msiofuatilia mnadhani wanadai mabadiliko. Mabadiliko walipendekeza wenyewe. Ninyi kwa wale ambao wamesahau, mimi niwakumbushe. Rais Samia wakati anapokea madaraka, kiongozi mkuu wa kambi ya upinzani alikuwa gerezani, akamtoa. Kwenye majadiliano walijadili kuhusu mabadiliko yanayotakiwa kufanyika yanahusiana na mambo ya uchaguzi. Badiliko la kwanza walisema hakutakuwepo na mtu kuitwa kupita bila kupingwa. Hilo alikutoka CCM, likafanyika. Walisema wakurugenzi wasisimamie uchaguzi, likafanyika. Uchaguzi uliopita wakurugenzi hawakusimamia uchaguzi. Wakasema vyama vyote kiwe kidogo au kikubwa, kikiwa na mgombea urais kitapewa magari kusaidia mambo ya kampeni. Walipewa magari mgombea urais na mgombea mwenza, vyama vyote vilivyoshiriki. Hili halikutoka CCM. Sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ile ambayo imeelezea na mambo mengine mengi yakiwemo na ya kusaini matamko yale ya kushiriki uchaguzi na mengine yote yale walipendekeza, yakafanyika. Yamemaliza kufanyika yale. Kama unavyojua, mtu ambaye hajajiandaa na safari, mkitaka kuanza safari anakuambia viatu vizito, ukimwambia vua atasema chini pa moto. Wakaanza hili la kwamba hatuendi kwenye uchaguzi. Nini visingizio vya kusikiliza mabwana zao wamewatuma nini? Sasa mimi niwaambieni wale wanaomezea mate uranium watameza mate mpaka na ulimi. Hii nchi haitaongozwa kwa remote.